Alhamdulillah.
Naona mmependeza wote ukiwa na watoto.
Na hii familia ya Hassan Dalali kama unavyotuona, familia ya Hassan Dalali,
Kwa hiyo wote mnaenda mkiwa mmetinga uzi zenu, lakini mbona bado umevaa zile za zamani, sio za msimu mpya?
sababu zimechelewa. Kwa hiyo kama zimechelewa sasa tumeshindwa kununua, na
Siku yenu leo unaizungumziaje mkiwa mnaenda kuingia uwanjani? Wenzenu wameshafanya siku yao na nyinyi, kipi kinachokufanya useme mtafunika?
sisi tunaenda kufunika sisi, kwa sababu hili taifa kubwa, Simba ni taifa kubwa, na wenyewe wanajua kwamba Simba taifa kubwa.
Lakini sasa hivi wana watu kweli, amini watafanya vizuri.
Mimi ni watu, mimi naona migorofa tu imewajalia mgongoni, ndio maana mpaka
Sema jezi zenu pia sio za level hiyo kubwa kama za wao.
wanaongea tu. Unajua mtu akichakwa maji yako hapa akosi la kuzungumza. Maji yako hapa, yako shingoni. Kwa
Mchezaji gani unatamani zaidi kumuona leo?
yani nimempenda yule mzungu. Natamani nimuone leo.
Unataka uone vitu vya kizungu leo?
Vitu vya kizungu. Sako kama kawaida, lakini mimi namtaka yule mzungu, nimuone mzungu.
Kwa nini mzungu wakati wapo wengi wachezaji? Kwa nini mzungu wakati wapo wengi wachezaji leo?
Wachezaji wote natamani niwaone, lakini tumepata mzungu, natamani nimuone mzungu anavyofanya mambo yake mzungu.
Na kuna wazungu wengi wamewahi kuja hapa wakufanya vizuri.
Huyu namuona babu kubwa.
Utofauti wa huyu uko wapi?
Utofauti wa huyu naona yani kaletwa na mwenyewe kocha, maana naona kocha kamwamini sana yule, ndio maana akatuletea mtu kama yule.
Mama, mimi nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana baba yangu.
Mama huyo yeye anasema ni familia ya mzee Dalali wakiwa wanaenda kuingia na watoto wakiwa wametangulia. Leo ni Simba Day na vibe bado ni kubwa uwanjani kwa hivi sasa. Namuona dada yupo hapa. Dada, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Umetinga uzi wako tayari kwa kuingia ndani?
Ndio, hapana, sijapoa.
Mbona kama umepoa? Una wasiwasi
Hapana, sina wasiwasi, najiamini, mimi ni mnyama.
kweli? Siku yenu leo unaionaje?
Kwa kweli siku yetu ni nzuri, imependeza. Kwanza naona watu walivyochangamka, unyama mwingi.
Wanasema wananchi walifanya balaa sana ile juzi. Nyinyi je?
Hapana, ile sijaona.
Hujaona kabisa balaa la Gaeli?
Ile bado hawezi kutufikia. Bado, yani bado.
Wanasema hata jezi zenu pia sio quality kama yao.
Hapana, hapana. Wewe ile jezi umeonaje majengo? Hapana, bado.
Jezi zenu vipi kwanza?
Jezi zetu zipo, tumepewa baada ya siku mbili tunapata jezi uhakika.
Wanasema mjifunze kuzalisha kwao, mnajizalisha jezi kidogo tu.
Hamna, hamna kabisa. Mi bado sijaona wale, mi bado sana.
Kwa nini zimekuwa kidogo, wengine mnashindwa kupata kwenye siku yenu muhimu ya leo?
Walisema wenyewe demand imekuwa kubwa sana.
Lakini mbona mwaka jana mliweza?
Sijajua, ila hivyo mimi nilivyosikia kwamba demand ilikuwa kubwa.
Wachezaji gani unatamani kwenda kuwaona zaidi leo?
Natamani sana, mimi nampenda Shomari Kapombe sana, yani sana.
We, Shomari, Baba Esther au unaniliu?
We asikwambie mtu. Yani mimi Banda Kapombe, mashallah.
Kwa nini hao wengi wanasema Sakho, sijui Okwa?
Hapa, yani mimi Kapombe nimeanza kumpenda kitambo sana, sijui ila nampenda kuanzia uchezaji wake alivyo, very smart kabisa.
Kabisa. Ni Kapombe.
Yeah, Kapombe.
Una lipi la kuambia sa wanasimba wenzako leo?
Mi naambia kwamba waje tusherehekee siku yetu kwa amani, tuimalize salama, hilo tu.
Na mtajaza uwanja?
Tunajaza. Wewe unaonaje kwanza hapa nje pamechangamka?
Bado bado na wananchi walianza hivi.
Amna, asubuhi kumechangamka mpaka ifike jioni.
Mambo yatakuwa sawa tu.
Kwa kujaza uhakika.
Uhakika.
Alidoni.
We.
Hamjamisi Manara kutambulisha.
Hapana, sijamisi mimi.
Una uhakika mtatambulisha vizuri?
Kabisa.
Maana mwaka jana wanasema ilikuwa okota okota hivi.
We. We kwanza umeona sasa hivi ilivyo. Nakwambia si upo? Utashuhudia.
Kwa nani atafunika zaidi kutambulisha leo?
Sijajua ila utashuhudia. Utaniambia mwenyewe.
Kwa unatuhakikishia fresh. Maana juzi walikuwa na MC wa mtaani huko.
Fresh kabisa. We, yule wa mtaani si umeona mambo yalivyokuwa? Mwenyewe umesikia. Sasa utakuja kuona ya kwetu.
Dada, nikutakie la heri bwana.
Asante.
Niko hapa blaza. Simba ni unstoppable. Unstoppable.
Kipi kinachokupa jeuri ya
Yaani sisi hatuzuiliki. Sisi hatuzuiliki. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Hao Yanga wenyewe wameiga kwetu sisi. Sisi tumeanza.
Wameiga kipi?
Wameiga hii siku. Wao sio wana ile wana siku ya mwananchi, sijui siku ya mwananchi. Sisi tumeanza kitambo Simba Day. Kwa wao ndo wakaona na wenyewe waje watufuate sisi. Kwa hiyo sisi ndo baba lao. Si unaelewa?
Lakini wanaweza wakawa wameiga na wakawafunika vile.
Hawawezi. Matamasha yao mengi mimi nimekuja, hawajawahi kufanya chochote zaidi yetu sisi.
Mwaka jana ile amsha amsha wao walifunika.
Hamna cha amsha amsha, hamna cha amsha amsha.
Na nyinyi mnaonekana mmepoa poa zaidi.
Sisi hatuwezi kupoa baba, wewe unaona lakini amsha amsha yake ilivyo. Na sasa hivi baba tumechukua vitu, tumeshusha vitu, tumeshusha vitu.
Kama nani? Kama nani kitu? Nani ataenjoy Aziz Ki?
Alafu nakuibia ya chini chini, nakuibia ya chini chini yule Manzuki. Yule anaitwa Mandzukic. Anakuja Simba yule.
Alafu yule aje yule.
Yule anakuja Simba baba. Mandzukic anakuja Simba.
Mwenye kasema bado ana mkataba.
Nakwambia miezi miwili, mkataba miezi miwili. Yule si tunamchukua, sawa, anatusaidia kimataifa. Alafu dirisha dogo anakuwa wa kwetu sisi.
Wanasema Onyango kashavuja sana kwa Aziz Ki.
Wewe beki stopper lile, wewe beki stopper lile. Onyango hawezi kuvuja hata siku moja. Wewe mwenyewe unamjua Onyango. Yaani hapa leo kuna shughuli, wewe show utaiona leo.
Kuna mchezaji wa Newcastle upande wa pili.
Yule bwana. Yule bwana. Yule bwana umepigwa yule. Yule bwana umepigwa. Mimi sitaki kumtaja.
Kwa nini?
Yule bwana umepigwa.
Na Ntibazonkiza alikuja hivyo hivyo.
Nani?
Ntibazonkiza.
Sasa wewe bora wanamkumbuka Diti Bazongiza. Niliona yule mchezaji wao wa pembeni yule beki yule aliyomtoa Juma Shabani yule bwana yule mpaka paka bridge yule. Hamna kazi. Mimi nakwambia hamna kazi. Tipu hii wameakalia, wameakanyaga. Njoo uone show ndani huko.
Mzee, kweli hamna kazi kwa wananchi?
Kazi hawana.
Kweli unakubaliana na mwenzio? Mbona mimi naona kuna watu wa maana sana.
Hamna maana mule ndugu yangu. Hamna maana.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe utakuja kuniambia tarehe 13.
Nani anatisha kwenu wa kuwazuia kule?
Sisi sasa hivi tumejipanga. Unajua mwaka jana sisi tuliteteleza sana. Mwaka jana sisi tuliteleza. Yaani hata kufika ile makundi Mungu naye alikopoka naye ndio binadamu ndio aliotuumba tuwepo nao. Lakini sisi tulipotea mwaka jana. Lakini
Na mwaka huu mnaanzia hatua ya awali.
ndio mzuri hiyo. Kwa sababu wale wenzetu wanaanza hivyo hivyo na sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo wao sisi ndio watatuacha sisi wao na
Mtamudu?
sisi tunawamudu.
Sio kama ya Botswana makilikili.
Wale wa Botswana kipindi kile siku ilikuwa kama mizengwe fulani tu, lakini wale wakutufunga sisi hapa goli 3 si goli ngapi? Sisi wale walikuwa kama mizengwe tu, lakini tumeingia kwenye nini ndio hivyo. Ila nashukuru na Azamu naye anaanzia pale tulipoacha sisi. Mwache aendelee. Lakini sasa huyu jamaa yetu, huyu yeye mzungu kwake wa kwanza huyu anamaliza na tu.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Na mimi nashukuru. Tuko pamoja, karibu ndani tuje kuangalia burudani. Haya sasa.
Ndeza na Simba yo mama, mambo.
Poa.
Unajisikiaje? Mbona kama umepoa siku yenu?
Nipoe kivipi yani? Ona niona nikupoa, mimi hivyo wakupoa.
Hujachangamka wakati leo ni Simba Day kweli.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Kweli.
Sio kweli.
Umependeza, naona na mama.
Asante.
Mama. Vipi unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Umejiandaje leo Simba Day?
Tumejiandaa vizuri, ndio maana tumekuja. Timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri. Uzuri wake wachezaji wanamsikiliza kocha. Kwa hiyo tusubiri mambo uwanjani. Simba haina maneno maneno. Mpira uwanjani.
Wanasema upande wa pili wana mkosi mkali kweli kweli.
Unasema?
Wana mkosi kweli kweli, huu mjikosi yani.
Sisi wao.
Wao wanajikosi kubwa.
Sio kweli. Kikosi gani?
Kile cha kina Aziz Ki.
Wangegongwa juzi?
Wangegongwa.
Au una habari kama wamegongwa?
Kwani juzi si walikuwa wanakanyagana?
Wanasema hata mwaka jana walianza hivyo.
Basi waendelee kuishi kwa kukariri.
Kwa hiyo mama wanakalili?
Wanakalili.
Kwa nini?
Wanatukalili, si wanajua sisi wa kimataifa, kwa hiyo na wao pia wanaiga kucheza kimataifa.
Wanasema kimataifa wote mnaanzia raundi ya awali temu hii.
Tukutane huko basi raundi ya awali, alafu tujue tutafanya nini.
Mtapenya.
Nafikiri unaifahamu Simba huwa inapenya popote pale.
Juzi wananchi hawakujaza uwanja na mpaka sasa hivi ninavyoona na nyie kama bado mnadolola hivi.
Hatuwezi kudolola, Simba unaifahamu. Hatujawahi kufeli kwenye jambo lolote tunapoliamua. Uwanja leo tunakwenda kuujaza. Yaani leo ni mafuriko. Mimi nilikuwa nafikiria labda kama wizara ya nini ya kuokoa okoa hii ije ifanye uokozi, maana leo ni mafuriko. Simba leo mafuriko.
Uokozi tena.
Sasa mafuriko. Uone watu tunavyoingia, uone kama ni mafuriko. Mimi naomba tu niwape salamu kwamba sisi tuna jambo letu, wao hawana.
Kipi kinachokupa jeuri zaidi?
Kwa sababu tuna kikosi bora, wachezaji wazuri, kocha mzuri, watu wetu wa Simba wako vizuri, wapi tunafeli?
Wanasema nani atampita Lomalisa?
Lomalisa wa kawaida sana. Wa kawaida sana mbele ya Moses Phiri. Wa kawaida sana mbele ya Inonga Baka. Wa kawaida sana mbele ya Onyango. Wa kawaida sana mbele ya Sakho. Nani anaweza kusimama na Simba?
Bwana wewe.
Waambie.
Asante bwana.
Haya.
Shuhudia mbele yako msururu wa mashabiki wa Simba wakiwa kwenye farasi wanaongozana. Hii ni Simba Day wenyewe wanaita wana moto kweli kweli, kama unavyotazama akiwa anaongea yupo juu. Bwana, mambo vipi?
Kama